Angalia Al Kheri Online TV.
Welcome Dar es Salaam Zoo.
Yes, my name is Ashraf. My name is? My name is? Yeah, Uncle Ashraf. Uncle? Uncle? Tumeelewana eh? After birds, animal. After birds? Yeah, baada ya ndege tutaenda kuwaona wanyama. Baada ya ndege tutaenda kuwaona wanyama. Yeah, after animal we go to see the reptile and the amphibia. Baada ya wanyama tutaenda kuona reptile and yeah, wale ambao wanatambaa, wale ambao wana yeah, like a snake, crocodile, lizard. Understand? Yeah, wanaotambaa wote, nyoka, kenge, mamba, tutaenda kuwaona mwisho. Tumeelewana eh? Yeah, monkey they want a biscuit and nuts. Understand? Yeah, monkey wao wanataka biskuti na karanga. Yeah, na hii pia kama hutaki kumpa usimsogelee, tunapita, wao hawana shida. Umeona wametulia eh? Yeah, kuwapigia makelele wao ndo wanakuwa disturbing, wanakelekwa. Tumeelewana eh? Monkey they live in a family like a father, mother, uncle and other relatives. Wanatembea kifamilia. Tumeelewana eh? Umeona familia iwe? Baba, mama, watoto, mjomba, unaona eh? So they live in a family. They live in a Okay, come this way. Come this way, come this way. Walk, walk. Come this way. Okay, all of you say oh. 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 Oh.
Hello children. Hello, hello children.
Hello, hello uncle.
Hello, hello children.
Hello, hello uncle.
Okay, I start. This is ostrich. You know ostrich? Black one is a male, is a boy. Black one is a boy.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa majina naitwa Farid Mohamed, ni meneja na msimamizi wa shule ya Albayan Islamic Pre and Primary School iliyoko Chanika. Leo tena kwa mara nyingine tena tumepata fursa ya kuwaleta vijana wetu kutembelea kwenye study tour ya hapa Dar es Salaam Zoo. Ingawaje kabla yake tulipita kule kwenye maktaba ya taifa kwa ajili ya watoto kuwaongezea morali na namna ya kujifunza na kupenda kusoma vitabu. Lakini hatimaye tumekuja hapa kwa ajili ya kuona mbuga. Kuna faida nyingi kutembelea katika sehemu kama hizi. Kimsingi kuna faida kubwa kwenye kutembelea maeneo kama haya ya mbuga, kwa sababu kwenye mada zao vijana hawa wa darasa la nasa, darasa la kwanza, la pili na la tatu pia wanajifunza mada za viumbe hai. Viumbe hai ni kama hawa wanyama. Katika namna nyingine walimu wanafundisha kwa nadharia zaidi. Wanaweza pia wakawachora wanyama kama simba namna hii na wengine, lakini wakija hapo wanawaona kwa uhalisia. Lakini kwenye mbuga kama hizi sio tu wataona wanyama, kuna vitu kadhaa wataona, mimea wataona, miti, vyote hivi ni katika viumbe hai. Kwa hiyo kuna faida kubwa ya kutembelea maeneo haya. Watoto wataona uoto wa asili, wataona wanyama na watajifunza na walimu wao. Lakini pia wanabadilisha mazingira katika ujifunzaji, na walimu pia wanaweza wakajiongeza na wakawa wabunifu kwenye namna bora ya kuwafundisha, kwa sababu tayari watoto wanakuwa wameshakiona kile kitu. Kwa hiyo wakirudi darasani, kazi ya walimu inakuwa nyepesi katika namna ya kufikisha. Kwa hiyo tunatoa wito kwa walimu na shule nyingine kutembelea sehemu kama hizi. Walimu wetu tunawaomba waangalie maarifa ambao watoto wetu wamejifunza waliokuja huku kwa kuona, ili watakaporudi madarasani iwe ni sababu ya kwenda ya kufanya vizuri katika masomo yao, kwa kuwa vile vitu wameviona halisi. Lakini tuwe shukrani kwa wenzetu wa shule nyingine, lakini pia hawa wamiliki wa kituo hiki au cha mbuga hii ya Dar Zoo kwa namna bora walivyoboresha na kuonyesha vijana wetu wanaweza kujifunza kwa kuona. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.